Kwa hiyo nyumba.
Mimi sitaki kujua nani mwanaume, lazima uniambie. Lazima uniambie ule demo alikuwa anafanya nini kwa station na mbona alikuwa anaongelea kesi ya mimba.
Okay, ako na mimba yangu.
No wonder mamangu alinikataza kuoleka na karao. Ule msichana alikuwa kwa ofisi yenu alikuwa anaongelea mimba alikuwa ule alikuwa kwa ofisi yenu.
Msichana gani? Ofisi
Mwenye alikuja huko kwa nini kwa sel.
Bana, hizo ndio ujinga umenipatia hapa. Eh?
Mbona alikuwa anaongelea kesi na kama yako?
Kesi gani? Eh? Mimi sina kesi yoyote, mimi niko sasa saa ngapi unakuja kuniuliza mambo?
Ama umeenda kwa msichana mwingine mimba tena?
Msichana vitu gani? Nilikwambia hizo vitu kama hizo unakaa kwa nyumba unaningojea huko. Nini unanifuata?
Siwezi kaa kwa nyumba, siwezi kaa kwa nyumba nikikungojea na nasikia na kufuata jueni bwanangu, lazima nikufuate.
Unanifuata unanifuatia nini? Sioni. Bana, hiyo ujinga nilikwambia achana nayo. Kama kuna kitu unataka kuniuliza niulize kwa nyumba.
Siwezi kuuliza kwa nyumba hiyo mambo na ofisi inanihusu pia, Joan, pia wewe ni mzee wangu.
Mambo na ofisi wachana na mambo iko kwa ofisi. Kama ako na mimba si ni yake? Eh?
Unajua hivyo ndio ulipea msichana mwingine mimba. Tena sasa hivi msichana mwingine amekuja tena analia anasema kuna mimba.
Msichana gani mwana? Bana wewe utaniacha mimi nataka kwenda duty sawa?
Wewe ni kama ulipea msichana mimba, si ndio?
Ni msichana gani nimepea? Na kama nimempea si mimi mwanaume, nani mwanaume kwa hiyo nyumba?
Wewe ni mwanaume but wewe ni bwana ya mtu, unafaa ujue wewe ni bwana ya mtu, usiniambie.
Eh? Bana rudi kwa nyumba, acha kuleta ujinga wewe.
Wewe ni bwana ya mtu.
Nimekwambia rudi kwa nyumba, hizo vitu za ujinga usiniulize hapa. Unapea pressure job, tena narudi hapo unapea pressure ndio?
Lazima uniambie huyo demu alikuwa kwa station.
Nikishakwambia.
Lazima uniambie.
Nikishakwambia.
Lazima uniambie, lazima nijue juu mimi ni unajua na regret kuoleka na mimi sitaki kujua nani mwanaume, lazima uniambie.
Nani mwanaume kwa hiyo nyumba? Ni nani mwanaume kwa hiyo nyumba?
Lazima uniambie ule demu alikuwa anafanya nini kwa station na mbona alikuwa anaongelea kesi ya mimba.
Okay, ako na mimba yangu.
No wonder mamangu alinikataza kuoleka na karao. Sasa
Alikukataza. So alikukataza kabla hujaoleka alafu unakuja kuoleka kwa askari, si ndio? Eh?
si mimi nilifikiria
Na si ungeacha. Unadhani wangapi wamenitaka na sitaki? Kuja kusema hapa askari, askari vitu gani?
na regret sana kuoleka na wewe.
Una declare si hiyo nyumba iko open.
Wewe
Unaweza beba vitu uende.
usiniambie hakuna penye naenda. Wewe ni mzee wangu na hakuna penye naenda.
So nikifanya, my friend, listen and listen to me very carefully.
Ule
Mimi ni askari sawa? I can do anything I want. So kama ule ako na mimba, vile wewe ulikuwa na mimba, wachana naye. Si nitalisha.
hakuna vile utaniambia ati yako na mimba niachane naye.
Ha? Si unakula?
Mimi ni bibi yako, mimi ni bibi yako, sawa?
Si unakula? Unakula?
Nakula lakini wewe ni mzee wangu, lazima hauwezi ukaenda ukapea demu mwingine mimba huko nje.
Wacha kunishika hivyo. Nafaa kwenda job, rudi kwa nyumba.
Hakuna penye narudi.
Nenda ukapika ukalale.
Hakuna penye narudi mpaka uniambie ule dem ni nani na
Nimekuambia yako na mimba yangu, so what do you want?
mbona ulimpea mimba?
Wewe nilikupea kwa nini? Mbona nilikupea mimba? Bana acha kuniuliza mambo za ujinga bana, acha niko job. Hello guys, Papa J, Papa Joseph, ama ukipenda the only trending Mnyoro boy. Na tuliwaambia sisi kama Home Hearts Property tuko na mashamba ya bei nafuu. Na leo hapa hivi tuko maeneo ya Kisaju, tumewaleta kwa site yetu. Cameraman, hebu tuonyeshe site yetu ndio hiyo hapo. Wewe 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 wewe. Yaani unafanya nini kwa site?
Ni nini? Ni nini?
Unafanya nini kwa site?
Si mimi niko na shamba, nimekuja kulala kwa nyumba yangu.
Shamba gani? Yaani amekwambia uko na shamba hapa?
Si uliniambia nikikuja hapa nitalala bure, niishi bure.
Bana, nilisema hivi.
Eh.
Nilisema Home Hearts Property tunapeana mashamba kwa bei nafuu.
Eh.
Bei nafuu na mashamba zetu ni affordable kabisa. Vile unaangalia shamba zetu ziko fenced vizuri, ziko vile zinafaa kukua vizuri, security iko sawa.
Eh.
Na wewe hapo umejileta, umelala chini wakati sisi tunaonyesha watu mashamba.
Oh.
Wacha labda tu nikupe muda uambie mafansi wetu shamba zetu ziko aje vile umeziona.
Eh. Sasa mimi nimekuja hapa nimeona shamba iko very very clean.
So ukaamua kulala kwa shamba zetu.
Nikasema acha nilale kwa sababu iko smart kama mattress ile ya 6x6 ile inaitwanga aje? Ile wafuonyo ukilala ingi ndani.
Wachana nayo. So mimi nataka kusaidia.
Eh.
Nataka uende ukae chini. Si unaona shamba zetu vile ni mzuri.
Eh. Yes.
Uwekelea 70,000 kwa hii shamba na utakuwa unalipa 140,000 per month kwa miezi 12 peke yake.
Eh. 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 Nikuulize, 70,000 peke yake inanipea shamba.
Peke yake inakupea shamba.
Mahali nitajenga niishi na familia yangu.
Ni hapa vile umeona.
150 kwa mwezi.
Hiyo peke yake.
Ah, ni
Na shamba ni 50 by 100. Ukiangalia angalia, unaona kama huyu ameanza kumwaga mawe.
eh. Eh.
Huyu ameanza kumwaga mawe yake ndio ile pale.
Eh.
Kuna yule tayari tushauzia yeye, amefence yake, si ndio?
Eh. Eh.
Alafu kuna main gate. Cameraman tuonyeshe tu main gate ndio ile.
Eh.
So unaingia na huko unakuja vizuri, barabara ndio hiyo mara vizuri, imewekwa vizuri, stima iko, ukiangalia ile maeneo cameraman waonyeshe tu, stima ndio hiyo kabisa. So ile kitu utafanya vile tumekueleza, shamba zetu ziko hivyo, kila kitu iko fresh jinsi unavyoona.
Eh.
Nenda kaambie watu wakuje Home Hearts Properties.
Sasa fanya hivi. Nipatie tu dakika ngapi?
Mbili.
2. Nichomoke tu mbio niwaambie Home Properties.
Nenda na sisikii ukitoa sauti. Bas. So guys, hujamaliza unatoa kama cut cut nini?